Mtazamaji, utatuia radhi katika hitilafu hiyo ya kimitambo, lakini bado tukiwa tunaangalia taarifa zinazofungamana na masala ya amani, ni kwamba kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui anakutana kwa hivi sasa na washikadau wa masala ya amani katika kaunti hiyo kujadili mikakati ya kudumisha amani msimu huu wa uchaguzi katika kaunti hiyo.
Na Marian Nyambura anaungana nasi moja kwa moja na taarifa. Marian Nyambura, tufahamishe mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa.
Naam, shukran Rashid mkiwa na Lulu studio. Ni kwa kweli kwamba ni siku 25 kabla ya uchaguzi mkuu, na hakika ni kuwa swala hili zima la amani ni swala ambalo limeweza hakika katika kaunti zote na nchini kote nchini. Baadhi ya viongozi wa kisiasa wakitakiwa kudumisha amani, vile vile viongozi wa kidini wakizungumzia swala hili. Na swala la usalama ni swala ambalo limeweza kuangaziwa kwa undani hususan wakati huu, na hii leo kuna mkutano, na kumbuka kwamba si mkutano wa kwanza, ni misururu ya mikutano ambayo imekuwa ikifanyika katika kaunti ya Nakuru kuhakikisha kuwa wito wa amani umeendeleza kusambazwa katika kaunti hii. Kumbuka tume ya NCIC imekuwa hapo awali ikisema kuwa kaunti ya Nakuru ni miongoni mwa kaunti ambazo wanasema huenda yakashuhudia vita kutokana na uchaguzi mkuu, na basi kile ambacho viongozi ama asasi za usalama inajaribu kufanya ni kuhakikisha kuwa amani imedumishwa wakati uchaguzi mkuu, kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Na kwa sasa tu nitaweza kuzungumza na kamishna wa kaunti ya Nakuru kuhusiana na swala hili zima. Pengine Bwana Erastus Mbui uweze kutueleza, hii leo tumeona kwamba unafanya mkutano mwingine na baadhi ya washikadau tofauti, masuala ni amani. Je, wito ni upi sasa?
Mwito ni kuhimiza amani, na niseme kwamba wale tuko nao hapa si wa kutoka Nakuru peke yake, bali tuko na wale ambao wametoka kaunti za Nandi na Uasin Gishu ili kuzungumzia hali ya kuweka amani wakati huu ambapo tunaelekea wakati wa uchaguzi, ikizingatiwa kwamba tumebakisha yapasa kama wiki 3 na siku kadhaa ili tuweze kufikia hiyo kilele ya uchaguzi. Na kile ambacho tunajaribu kuangalia ni kwamba kila kitu kitaenda shwari na tuweze kuhamasisha wale wahusika wakuu katika mambo ya amani na wanaowakilisha kaunti hizi waweze kubeba huu ujumbe ambao tuko nao na kuweza kutuwakilisha pale, kuweza kueneza pia katika sehemu ambazo wanakotoka. Tuko na wengi ambao wametoka sehemu mbalimbali katika hizi kaunti tatu, na la muhimu ni kuhimiza amani na utangamano wakati huu ambapo tunaendelea na haya mashindano ya kutafuta kura, siku ya kupiga kura yenyewe na baada ya hapo, ili tuwe tunaweza kuhifadhi amani hadi mwisho wa mambo ya uchaguzi.
Pengine ni siku 25 kabla ya uchaguzi mkuu. Ukiangalia katika kaunti ya Nakuru, je, hali ya usalama iko vipi ikizingatiwa kaunti hii ni miongoni mwa kaunti zile ambazo tume ya NCIC imeweza kusema huenda yakashuhudia machafuko iwapo watu hawatakuwa careful?
Kile ninaweza kusema tunacho kwa wingi saa hizi ni utangamano mzuri kati ya jamii tofauti tofauti, ikizingatiwa kwamba katika Nakuru kila jamii ya Kenya imewakilishwa hapa, na tumeweza kuona kati ya changamoto tumekuwa nazo, wananchi wako positive na wanatupatia ile ripoti ambazo wanatoa, na unaona kwa kweli wamezingatia zaidi ya amani. Zile information wanatoa kwa serikali ni zile za kuweza kuhimiza amani zaidi. Hakuna migawanyiko ama tukio lolote ambalo linachukuliwa kwa misingi ya kikabila, na hiyo ndio tunamulika zaidi, kwa sababu hiyo ndio inaweza kuleta taharuki katika sehemu hizi. Lakini kwa sasa kuna utangamano mzuri kati ya jamii tofauti tofauti.
Swala la mwisho, uchaguzi mkuu, wito wako kwa wakazi wa kaunti hii hususan wakati huu ambapo wengi wanaenda kuendeleza kampeni zao, baadhi ya wanasiasa wanaendeleza kampeni zao.
Ni waweze kutumia busara yao kuweza kujichagulia viongozi ambao watawapeleka katika kiwango kingine cha maendeleo, na wale ambao wanahimiza amani katikati ya jamii, na pia waweze kushikilia hiyo amani ambayo tulio nayo. Mtu yeyote asiweze kutumia matukio ambayo tunayapata mara kwa mara katika kuweza kuhamasisha jamii yoyote dhidi ya jamii nyingine. Kwa hivyo ombi letu ni hilo tu, Tuhifadhi amani, amani, amani kwa wingi.
Naam, shukran sana. Pengine nizungumze tu kwa dakika chache kuhusiana na swala hili la amani kutoka kaunti hizi tatu. Tunaona kuna kongamano hii leo, pengine nia ya leo ni gani?
Nia hasa tunataka kuhamasisha wanaamani kutoka Uasin Gishu, Nandi na Nakuru wawe wanaweza pia kuhamasisha wengine katika vijiji vyao kuhusu amani na vile wanavyoweza kufanya yale mambo ambayo yanatakikana kufanya kisheria na pia kuwa na mwelekeo ambao unafaa katika kufanya uamuzi wao katika uchaguzi.
Pengine siku 25 kabla ya uchaguzi mkuu, je, unaona kana kwamba wito huu wa amani umeweza kudumishwa wakati huu?
Inawezekana. Inawezekana. Ile dakika ya mwisho ambayo unaweza kuongea na mtu pengine inaweza badilisha mawazo ya mtu ambaye pengine alikuwa na nia mbaya na akaweza kuweka amani wakati huu.
Shukran sana. Naam, Rashid na Lulu, kama ulivyosikia ni mkutano huu ambao utaendelea hii leo katika kaunti hii ya Nakuru na ikiwajumuisha baadhi ya viongozi ama washikadau mbalimbali kutoka kaunti za Uasin Gishu na Nandi kuhusiana na swala hili zima. Vile vile pia tumeweza kuona kamishna wa kaunti ya Nandi na masuala ambayo wanazungumzia ni masuala ya amani, amani, amani wakati huu siku 25 kabla ya uchaguzi mkuu.
Naam, shukran sana Maria Nyambura kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kama tulivyokuonyesha hapo awali ni kwamba amani haizungumziwi mikahawani peke yake, bali hata kule mashinani eneo la Garissa.